Kiongozi wa Cord Raila Odinga amekashifu serikali ya Jubilee kwa madai ya kukandamiza upinzani. Raila alidai kuwa hatua ya kuwatia nguvuni baadhi ya wabunge wa Cord kwa madai ya kutoa matamshi ya uchochezi ilionyesha kuwa serikali inatumia nguvu kuwazima wakosoaji wake. Rashid Ronald anaarifu.
Asante sana studio. Hapa tuko katika eneo la Manga ambapo liko katika kaunti ya Nyamira, na kama unavyoona hapo nyuma yangu ni kwamba huu ni mkutano wa mwisho kati ya misururu ya mikutano ambayo viongozi hao wa Cord wamefanya katika kaunti hii ya Nyamira. Kumbuka hafla ilikuwa ni kumleta mbunge wa eneo hili Timothy Bosire ambaye alikuwa miongoni mwa wabunge 8 waliotiwa nguvuni majuma mawili yaliyopita kwa madai ya uchochezi. Wale viongozi ama wabunge 6 wa muungano wa Cord wameandamana naye hapa na kiongozi wa Cord Raila Odinga.
Na kazi yetu ni kuwa kama watchman. Popote chochote kinaendapo vibaya, tunasema wazi.
Na hatutanyamaza, tutaendelea kusema masuala ya ukiritimba wa serikali ya Jubilee.
Hiyo inaonyesha kuna kitu mbaya inaendelea kwa taifa letu, na mpaka sisi tusimame, tutoke nje tena, turudi kwa mapigano ili tukomboe nchi yetu tena mara ya tatu. Maana yake hakuna ubaya ambaye jamaa wale walifanya. Jamaa walisema tu ni mbaya mtu kusema Raila wawe. Hiyo ni makosa, hiyo ni makosa.
Rashid Ronald, KTN News, Manga katika kaunti ya Nyamira.